Yes, kama unakumbuka mwanzo wa mwaka 2018 tulizungumza tukasema Bongo Movie inahitaji kiki zaidi, inahitaji story nyingi kwenye TV na kwenye radio, inahitaji skendo nyingi zaidi, lakini pia inahitaji wasanii wake wafanye kazi nyingi zaidi ili wazungumziwe zaidi, right?
Yeah. Zaidi. Na katika hizo kazi zaidi naomba ziwe zina ubora zaidi, you know?
Yes, kupitia mwaka 2018 tuliona wengi wakitambulisha filamu zao Mlimani City, wakipata mashabiki wengi, wakipata interviews nyingi, na leo tunaangalia kwenye CHECHE jinsi ambavyo beef za wasanii wa filamu na skendo zao jinsi gani zimeweza kupromote tasnia yao ya filamu Tanzania. Je, wamepata kiki ambayo wana deserve 2018? CHECHE leo watu wamezungumza.
Ugomvi wa Duma na Gabo kiukweli una mambo mawili tofauti. Jambo la kwanza, ukija kwenye kupoozesha Bongo Movie, ni kweli inapoozesha kwa sababu kuna watu hawataki kusikia hayo mambo ya maugomvi maugomvi, wanataka wasikilize nini tasnia inafanya, namna gani tasnia inaelimisha jamii na kuweza kusaidia hata hawa upcomings kufika sehemu fulani. Lakini ukija kwa upande wa pili kwamba kwa sababu kuna kitu binafsi kwenye faida ya hizi Bongo Movie. Ukiangalia Gabo anaongeza fans, kwa nini amemjibu huyu nani mwingine, na huyu mwingine pia anaongeza fans kama anajibu vizuri kwa Gabo, kwa unajua mambo ya kutambiana na nini.
Unajua ugomvi wao wa kina Gabo ulikuwa yani umetufanya na sisi tuchangamke, kwa sababu sisi tulishapotezea kuhusu Bongo Movie. Ikafanya tuanze kufuatilia kwa sababu Bongo Movie ishapoteka, wao umetawala mziki. Lakini napo ni fresh, lakini kwa saizi hata ugomvi wao kwa sababu tasnia ya mziki ya movie imeanza kwenda fresh. Kwa poa tu.
Kwa upande wangu mimi, ugomvi wa kina Romy Gaz na Gabo, mi naona kama ndo wana na Duma kama wanachangamsha tasnia, kwa sababu ujue tasnia yetu ya Bongo kwa upande mwingine inachangia sana. Ukiwa una bifu na mtu kidogo ndo watu wanakufuatilia.